Katika kuelekea wiki ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, TUCTA tukishirikiana pamoja na vyama shiriki tumeandaa kongamano ambalo litafanyika tarehe 7 mwezi wa 3 katika ukumbi wa PSPF. Kongamano hili litatumika katika kufanya tathmini ya hatua ipi ambayo tumefikia mpaka sasa kuhusiana na swala zima la unyanyasaji wa kijinsia mahala pa kazi. Kama inavyojulikana na inavyosikika katika taarifa mbalimbali na wanaharakati wengi wakilizungumzia hili, swala hili limekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wanawake. Limeanza tangu karne na karne na halikuanzia Tanzania, limeanzia mbali. Hivyo basi wanawake kwa umoja wetu tumekuwa tukipambana kwa muda mrefu juu ya unyanyasaji wa kijinsia mahala pa kazi. Hivyo sisi tumeona pia mwaka huu tutatumia kauli mbiu hiyo hiyo kwa maana ya Evaluation of Gender Based Violence at Workplaces. Na kwa kufanya hivyo kongamano letu tutajaribu kutathmini tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Lakini pia itatusaidia kutathmini ni changamoto zipi ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo katika mapambano haya. Na baada ya kuzijua changamoto hizo itaturahisishia basi kuweza kujua namna gani ya kukabiliana na changamoto hizo, ili walau ifikapo 2020 na 2025 tuwe katika hatua ambayo hatutokuwa tena tukipigia kelele swala hili, bali tufikirie mahali pengine. Kama inavyojulikana, kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, tunaelekea katika uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda tunaamini wanawake wengi watashiriki. Je, usalama wao utakuwaje katika masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia? Hivyo tumeona ni muhimu sana kupambana na swala hili, lakini lazima tujue tumefikia wapi na hatimaye tujue ni njia zipi madhubuti ambazo hatukuzitumia awali, sasa tuzitumie kipindi hiki ili kuweza kufikia kukabiliana na hali hii. Na once tunapofika kwenye uchumi wa viwanda, basi wanawake na wanaume wote wawe na haki sawa na hali zao ziwe sawa, kusiwe na manunguniko wala malalamiko kutoka upande wowote. Kwa hiyo tumeona tutumie siku hiyo, na maadhimisho ama kilele cha siku ya wanawake duniani itakuwa ni tarehe 8, lakini sisi kongamano letu tunategemea kufanya tarehe 7. Tumefanya hivi makusudi kabisa ili kupata nafasi ya kuweza kutulia na kufanya tathmini yetu kwa kina. Asante.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.